Pastor, lazima umwambie mke wako mambo mengine ya kiungu ni ya kuachana nayo, sio lazima muhojiane. Bado sio lazima muhojiane. Si wewe umetuambia jana ulienda kukutana na classmate wako. Ni classmate ama ni wa classmate? Mlienda kukutana. Huyu mama angekwambia usiende, ungeenda? Eh? Eh? Ungeenda kwa sababu ni uamuzi, ni kitu ambayo iko ndani yako. Sasa wakati wewe umeanza kumtumikia Mungu, Mungu akikwambia fanya jambo hili na mama anapinga, fanya. Ulikuja kwa sababu ulisikia akoli ya kukuja. Mwanangu Mwinga, umesema Mwongeli Mwikali.
Jacinta Mwongeli.
Mwongeli. Mwanangu Mwongeli, mimi sikujua yeye. Amenikuta hapa. Na alipokuja hapa akaeleza hoja zake. Akaniambia mimi pasta ni mtu wa kushiriki kule Katoliki, mahali ambapo watu wanaombewa na Maria.
Amen.
Hatutaombewa na Maria. Maria aliendaga. Na Maria hawezi kukuombea kule, alienda kupumzika. So wacha kusumbua yeye kushinda kumwamsha akuombee. Mwanangu alikuwa huko, alikuwa mnaitwa father's boy, mnaitwa nani? Altar boy. Yeye alikuwa altar boy ule wa kushikilia ile nguo lile vazi. Na ndio maana mimi yangu sivagi sana, maana linaweza kukuzuia kufanya kazi ya Mungu kwa sababu wewe unatazama nguo. Wacha.